Mahakama Kuu kwa mara ya pili imehairisha kutoa hukumu katika kesi ambapo Joshua Irungu almaarufu kama Jowie na aliyekuwa mtangazaji Jackie Maribe wanatuhumiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Kupitia mtandao, Jaji Grace Nzioka amesema kuwa hatoweza kutoa hukumu hiyo hii leo kwani magunia matatu ya ushahidi yaliwasilishwa kwake Jumatatu wiki hii na hajaweza kukagua ushahidi huo wote. Jaji Nzioka amesema kwamba ushahidi huo ni pamoja na nguo, chupa na bidhaa nyinginezo. Jaji Nzioka ameahirisha kutolewa kwa hukumu hiyo hadi Januari tarehe 26 mwaka ujao. Mshukiwa mkuu Jowie alikuwa amemwomba Jaji Nzioka kutoa hukumu hiyo kabla ya Krismasi, akisema kwamba familia yake imeathirika sana na kuahirishwa kwa kesi hiyo kwa mara ya pili. Mwili wa Monica Kimani ulipatikana nyumbani kwake katika eneo la Lamuria Gardens katika eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi.
I did not get the exhibits. I got the exhibits yesterday at 7 o'clock, gunia tatu. Yesterday at 7 o'clock, gunia tatu. So you know where I'm going. Even if I didn't have to sleep for 1 minute, I would not practically have been able to get my judgment ready today. We have agreed that judgment will be delivered on the 26th of January, 2024.
Na tukiachana na